Vivyo hivyo ndoa ina mafiga matatu. Figa la kwanza linasema utaacha wazazi. Figa la pili inasema utaambatana na mke wako. Figa la tatu inasema mtakuwa mwili mmoja. Haya mafiga matatu, moja likipata ufa, moja likikatika, likiwa aina ya figa ambalo halifai, ndoa yako inakuwa na matatizo na familia yako inakuwa na matatizo. Mfano wake ni huu: mnapendana mke wako vizuri sana, tena mnatembea wote, mkienda sokoni mko pamoja, mnaambatana, kila kitu kiko sawa, lakini mmoja wenu hajaacha. Ameolewa au ameoa, lakini hajaacha. Mmenielewa maana yangu eh? Jamani, mmenielewa? Hajafanya nini? Hajaacha. Yaani wewe Mungu anakuambia utaacha baba yako na mama yako. Hivi maana yake marafiki nao wanatakiwa waachwe au wasiachwe? Wale wa zamani wale. Wale wa zamani wale. Mnanielewa wale wa zamani wale? Wale wachumba wa zamani, wale magirlfriend wa zamani, mnanielewa wale? Sasa wewe kama Mungu anasema hata wazazi waachwe, hawa wengine watabakizwa hawa? Hawezi kubakizwa. Na maana yake ya kuacha ni nini? Kwamba hawa watu japokuwa wanaweza kubaki kuwa marafiki, wazazi wanaweza kubaki marafiki. Sasa wewe umekuwa ni mtu mzima, utaamua mambo yako mwenyewe na mme wako na mke wako, hutawategemea hata wazazi. Kama kijana umeoa, lakini kwa sehemu kubwa bado unategemea wazazi wako kukuwezesha, hukufaa kuoa. Hukufaa kufanya nini? Kuoa. Na wazee, hata kama una uwezo, acha kumwezesha kijana wako kupita kiasi, unamlemaza. Unafanya watoto wenu au watoto wetu wasifikiri. Maana kama akijua nikizidiwa naenda kwa mzee, na wewe umezoea akija kwako huulizi maswali, asema sawa mwanangu, huyo mtoto unamlemaza. Jamani, nimekuja kutangaza vita. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu shida inasaidia kufikiri. Mtu yeyote ambaye amewahi kupata shida utanielewa. Shida inasaidia kufanya nini? Kufikiri. Leo tumetengeneza kizazi au tunatengeneza kizazi cha watoto ambao wanafikiri kwamba akimaliza shule tu miaka miwili baada ya chuo anataka kuwa na nyumba kama ya baba yake. Baba yake amejenga nyumba baada ya miaka 20, 30 ya kufanya kazi. Miaka yote ameishi bila kununua gari. Amepata gari wakati anazeeka. Makochi alianza viti na stulu. Hayo makochi ambayo mtoto anaona hayakuwepo. Sasa mtoto amekuwa anaviona vyote hivi, anafikiria tu akimaliza shule na yeye anataka kuwa na makochi kama ya baba yake na mama yake, anataka kuwa na gari kama mama na baba yake, anataka kuwa na nyumba kama ya baba yake. Yaani ni kama vile anataka maisha ya kwenye microwave. Unaweka ndani, unabonyeza, chakula kimetoka. Kumbe inachukua muda kupata hivyo ambavyo wazazi wetu wana nini? Wanavyo. Ili umsaidie lazima mtu ajifunze kufikiri. Ndio maana kupenda kazi ni mbaraka sana. Bwana asifiwe sana. Kupenda kazi. Vitu vya kurithi sio vyako, ni mali ya baba yako, ni mali ya... Kwa hiyo vijana mnaonisikiliza, hata kama wazazi wako wako sawa, hiyo sio mali yako, ni mali ya baba na mama. Tafuta ya kwako. Bwana asifiwe sana. Tafuta ya kwako. Na ukitafuta usingoje mpaka ujenge, mpaka ufanye nini ndio owe. Tafuta na huyo mwanamume. Mke mzuri, niseme mke mzuri unampata wakati huna kitu. Mmenipata vizuri hapo? Mke mzuri unampata ukiwa huna nini? Huna kitu. Ukiwa na vitu lazima watu wajipange, maana wanaona hapa kuna ulaji, kuna maslahi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe msichana unapotafuta kijana, usitafute mwenye mali. Tutazungumza haya mbele ya safari. Tafuta mtu mwenye akili na mwenye juhudi. Mtu yoyote mwenye anayeweza kutumia akili yake na ni mwenye juhudi, hachagui kazi, anaweza kufanya kazi, huyo ni potential.
Anaweza kaonekana ni fukara leo, ni maskini leo, lakini tajiri wa kesho, maadamu Mungu amemjalia afya, ana akili timamu na ana juhudi. Bwana asifiwe sana. Usiangalie, anaweza kuwa na kiatu kilichopigwa rangi nzuri, lakini kama akili zimo na ana juhudi, huyo siku moja kwa neema ya Mungu.